Habari, karibu sana mtazamaji. Katika toleo lililopita tuliangalia mbolea za kupandia mpunga, lakini pia tukaangalia na viwango vinavyopendekezwa katika kutumia kupandia mpunga na namna ya kupanda mpunga kitaalam kabisa, na mwisho tukaangalia aina za mbolea za kukuzia mpunga ili kuweza kupata mavuno mengi na yenye ubora. Kwa hiyo sasa kwa leo tunaenda kuangalia magonjwa na wadudu wanaoshambulia mpunga. Kwanza kabisa, kama hauja subscribe basi hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata dondoo hizi na makala hizi, matoleo haya kutokea hapa White Simba Channel, ambapo tutakuwa tunapata dondoo mbalimbali kuhusiana na kilimo. Magonjwa ya mpunga yamegawanyika katika makundi matatu kulingana na vimelea visababishi ambavyo ni fungus, virusi na bakteria. Ugonjwa wa kwanza ni rice blast ambao unafahamika kwa Kiswahili kama ukungu, na huu husababishwa na Pyricularia oryzae, na dawa ya kudhibiti ni kwa kutumia mbegu bora inayostahimili ugonjwa, lakini pia kumbuka kupanda mapema na kung'oa mimea iliyoathirika ama kunyunyiza dawa za kuua vectors kama vile nzi weupe. Ugonjwa wa pili ni brown leaf spot. Dalili zake ni majani ya mpunga kuwa na rangi ya kahawia kama vile yameoza au yamekauka, na unasababishwa na Helminthosporium species. Dawa yake ni kwamba panda mbegu kwa udongo unaofaa, weka mbolea ya kuzuia au tibu mbegu na dawa mbalimbali ambazo zinapatikana katika maduka ya kunauza pembejeo za kilimo na viuatilifu kwa ushauri mzuri kabisa kwa madaktari wa kilimo. Ugonjwa mwingine ni sheath rot, kwa kuoza kwa shina, na huu unasababishwa na Acrocylindrium oryzae. Dawa au mbinu ya kudhibiti kwa sasa hakuna njia. Lakini ugonjwa mwingine ni rice yellow mottle virus, yani RYMV, ambao unafahamika kwa Kiswahili kama kimnyanga. Hivi karibuni ugonjwa wa kimnyanga umetajwa kama ugonjwa hatari sana kwa mpunga hapa Tanzania. Na dawa au mbinu bora ya kudhibiti ugonjwa huu ni kwamba panda mbegu zilizoboreshwa na zinazostahimili magonjwa au ng'oa mimea iliyoathirika. Magonjwa yasababishwa na bakteria nayo yametajwa kuwa na madhara makubwa kwa uzalishaji wa mpunga hapa nchini. Bakteria hao wanajumuisha Acidovorax savini subspecies ambaye husababisha ugonjwa wa bacterial stripe na Pontia agglomerans ambaye husababisha ugonjwa wa pale browning na Xanthomonas. Wadudu wanaoshambulia mpunga ni wengi. Kuna aina nyingi sana za wadudu ambao wanaathiri mpunga katika hatua mbalimbali za ukuaji wa mpunga. Sasa wanapokithiri na wasipodhibitiwa hupunguza kiasi cha mavuno shambani na kuleta hasara. Mdudu wa kwanza ni white flies ambao hawa ni nzi weupe wa mpunga, na dawa au mbinu ya kudhibiti ni kwamba nyunyiza dawa ya Thiodan, Endosulfan, Fipronil na Fenthion ambazo zinapatikana katika maduka ya viuatilifu kwa ajili ya kilimo na pembejeo. Lakini pia mdudu wa pili ni rice stalk borer, waharibifu kwelikweli. Mbinu ya kudhibiti ni kwamba nyunyiza dawa ya Thiodan, Endosulfan, Fipronil, Fenthion ili uweze kupata mazao mengi na bora. Inashauriwa kutumia dawa za kuzuia magonjwa na wadudu wanaoshambulia mimea na njia zinginezo. Twende sasa tukaone namna ya kuvuna, kukausha, kusafisha na kuhifadhi mpunga sasa tayari kwa ajili ya kibiashara. Kuvuna. Mpunga uko tayari kuvuna wakati 80% ya rangi ya mpunga kwenye masuke imebadilika na kuwa dhahabu kabisa. Mpunga unavunwa kwa kukata bua pamoja na suke lake. Kukausha, mbinu bora ni kwamba rundika pahali pakavu kama kwenye tuta la jaruba, halafu piga piga, yani ili fresh, ili uweze kutenganisha masuke na mpunga. Kama mpunga haujakauka vizuri, unaweza ukakausha zaidi juani kwa siku 3 mpaka 4 ili kupunguza unyevunyevu kufikia kiwango kinachofaa kwa kuhifadhi. Na ni muhimu mpunga ukauke vizuri ili usiweze kuoza ukiweka ghalani ukaja ukapata hasara. Kusafisha. Mpunga uliokauka vizuri hupepetwa na vile vile mapepe huondolewa. Na mbinu bora ya kuhifadhi ni kwamba mpunga safi huwekwa kwenye gunia na magunia hupangwa vizuri ghalani juu ya mbao yasiguse sakafu, tayari kabisa kwa ajili ya kusafirisha ama kufanya biashara ndani na nje. Ulikuwa nami katika matoleo hili la kilimo cha mpunga. Tumeangalia namna kilimo chenyewe kilivyo, lakini ukapata kufahamu mpunga ni nini na mbinu bora za kutumia na za kupandia zao hili, lakini pia hata wadudu ama magonjwa yanayo. Usikose mwendelezo mwingine.